Leo tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka 2024 kimefanyika kikao maalumu cha baraza la madiwani kujadili hoja zilizozungumzwa katika taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa mwaka wa fedha 2022 2023, ambapo kikao hiko kimehudhuriwa na mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Staki Senyamule, ambapo akiongea katika baraza hilo Mheshimiwa mkuu wa mkoa ameipongeza halmashauri ya wilaya ya Chemba kwa kupata hati safi na kuheshimisha mkoa wa Dodoma, kwani wilaya ya Chemba imekuwa na hati safi takribani miaka miwili mfululizo, hivyo kawapongeza kwa hilo kwa kuwa imekuwa ni kama desturi yao. Sanjari na hilo, amewapongeza wote walioshiriki katika kufanikisha hilo, huku akisisitiza swala la umakini ili kupunguza hoja zisizojibiwa katika taarifa ya CAG. Pia Mheshimiwa Senyamule amesisitiza swala la utumishi bora kwa utumishi wa serikali na kuhimiza utumishi bora kwa watumishi wote.
Niwapongeze Chemba kwa kupata hati safi. Hongereni sana. Lakini kwa Chemba sio jambo jipya, ni miaka miwili mfululizo, 20 21, 21 22, 22 23, maana ni miaka mitatu mfululizo mmeendelea kupata hati safi. Hongereni sana. Kwa lugha rahisi tungesema sasa Chemba ni utamaduni wenu kupata hati safi. Na kupata kwenu hati safi kumeweza kuwa na mchango mkubwa kwa Chemba yenyewe kuonekana kuwa tunawajibika. Kaguzi wa hesabu za serikali ni kuonyesha uwajibikaji wa viongozi na wahusika walioko mahali pale. Kwa hiyo hii inatoa picha kuwa na sisi Chemba ni wawajibikaji, tunawajibika. Lakini natupa picha pia ya mkoa. Kama mtakumbuka mwaka jana mkoa wa Dodoma tulipata hati safi maeneo yote isipokuwa halmashauri moja, si Chemba, ni halmashauri nyingine, na ikapelekea kutuwekea doa kama mkoa. Lakini mwaka huu nayo furaha kusema mkoa wote wa Dodoma kuanzia halmashauri na mkoa wenyewe kutengeneza sura nzuri ya mkoa wa Dodoma kuwa mkoa wa Dodoma wote una hati safi. Hongereni sana, na mimi niwashukuru kwa sababu pia mmeipa heshima mkoa wa Dodoma. Lakini mmeipa heshima nchi yetu ya Tanzania. Na nyewe ni mashahidi kuwa hoja za mkaguzi zinapojadiliwa tunasikia watu wanaposema maneno mengi, kwa sababu ni kipimo cha nchi yetu kwenye uwajibikaji na utawala bora. Kwa hiyo tunapokuwa na mambo mengi, hati sio safi, tunasababisha sio tu kwa ajili ya halmashauri yetu, lakini hata picha nzima ya nchi yetu inapata doa.
Naye mkuu wa wilaya ya Chemba Mheshimiwa Gerald Romuald Mongella amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Chemba kwa kuendelea kutoa fedha kwa ajili ya miradi mbalimbali ya kuleta maendeleo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ukisimama hapa, nikisimama hapa na wiwa sana wakati wote kuendelea kumshukuru sana jemedari wa nchi hii, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mengi makubwa ambayo amefanya na amekuwa akiendelea kufanya. Wakati wa kikao hiki kabla hujafika, nimepata taarifa kwamba akaunti zetu pia tena zimetingishika. Kuna hela ambayo sio ya kawaida imeingia katika miradi mbalimbali, hasa katika miradi ya elimu. Niendelee kumshukuru sana. Lakini katika hali ambayo wote mtaungana na mimi ni kwamba tuna zaidi ya bilioni 3.6 katika kipindi hiki kifupi cha mwaka huu, ukichukua yale fedha kutoka fedha za miradi kutoka serikali kuu, kutoka SEQUIP, Boost na ile miradi yote tuliyofanya, tulipokea takriban 3.6 bilioni. Lakini pia RUWASA na wao Walipokea zaidi ya bilioni 2.7. TARURA walipokea zaidi ya bilioni 3.3. Kwa kweli haya ni mambo ya kuendelea kumshukuru sana, na hasa ukichukulia rekodi hapa tena kabla huu mwaka haujaisha tumepata fedha nyingi. Kwa haraka haraka nadhani tumepata zaidi ya bilioni 5, kwa sababu kwenye ile shule tuna bilioni 4 point. Niendelee kumshukuru sana kwa niaba ya wananchi wa Chemba, na kwa wakati wote tuendelee na majukumu yetu yale mawili. La kwanza kuendelea kumwombea kwa Mungu kwa afya njema, lakini la pili kuendelea kumsemea kwa kadri tutakavyoweza kwa nafasi tunazopata, kwa sababu kwa kiasi kikubwa yeye kazi amemaliza.
Akiwasilisha taarifa ya utekelezaji wa mapendekezo ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa mwaka wa fedha 2022-2023, Bwana Karim Selemani Mwinyimbegu, mkaguzi mkuu wa hesabu wa nje ya mkoa wa Dodoma, amesema hadi kufikia mwaka 22/23 halmashauri ya Chemba ilikuwa na hoja za ukaguzi jumla 32 zikijumuisha hoja 18 kwa miaka ya nyuma, ambapo baada ya uhakiki wa utekelezaji wa hoja hizo, hoja 4 zilipatiwa majibu ya kuridhisha, hivyo kubakiwa na hoja 28 ambazo ni sawa na asilimia 88 ya hoja zote. Sanjari na hilo, ameipongeza halmashauri ya Chemba kwa kupata hati safi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Halmashauri ya Wilaya ya Chemba leo ipo mbele ya Baraza la Madiwani kuwasilisha taarifa ya utekelezaji wa mapendekezo ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa mwaka wa fedha 2022/23. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa taarifa za hesabu za mwaka 2022/23, Halmashauri ya Wilaya ya Chemba ilipata hati inayoridhisha, yaani unqualified opinion. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi mwaka 2022/23 Halmashauri ya Wilaya ya Chemba ilikuwa na jumla ya hoja za ukaguzi 32 zikijumuisha hoja 18 za miaka ya nyuma. Aidha, katika mwaka huu wa 2022/23 kulikuwa na hoja 14 ambapo 7 zilikuwa zimetekelezwa na kubakia hoja 10. Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja zilizosalia zimegawanyika katika hali ifuatavyo. Hoja 4 utekelezaji wa mapendekezo bado haujafanyika na hoja 24 bado zinaendelea kutekelezwa, yaani zipo under implementation.
Kwa majina naitwa Mwalimu Ali Kiavia, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Sanzawa. Unaangalia Chemba TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti.